Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia tangu tulipozindua kipindi hiki. Umetazama makala yetu na ukafahamu fika kwamba una nafasi ya kwenda katika maabara na baadaye kuzalisha miche ambaye kulingana na mtaalam ni safi. Yeye anasema unakwepa magonjwa na bila wasiwasi. Studioni naye bingwa pia ambaye amekuja siku ya leo tuzungumzie sana kuhusiana na masuala haya yote, miche tunayozalisha kwa maabara. Nakupa nafasi ujitambulishe siku ya leo, utuambie jina lako, na kabla uendelee sana uniambie namna makala hayo yamekufurahisha na labda pengine kuendana na kile ambacho unakifanya wewe. Karibu sana bingwa.
Ewa, asante sana Mohamed. Naitwa Paul Rukaria, ninafanya apical rooted cuttings propagation, niko upande wa Meru. Alafu nilianza hii kazi mwaka wa 2018. Kufika hapa sasa naona kuna miaka imesonga. Nimefurahi sana na hii kazi juu imekuja kusaidia wakulima.
Okay.
Kwetu Bwana Mohamed, Emmanuel.
Ni Emmanuel.
Kwetu wakulima wanasema mbegu ilikuwa nzuri lakini iliharibiwa ama iliharibika. Hawafahamu ama wajui kile kinatendeka ndio mbegu ikuja kuharibika. Wanafikiria tu mambo ya mbegu ni kupanda hata kama ni mara 20. Wanafikiria tu utapanda hivyo hivyo tu, lakini mbegu ya viazi unapaswa tu kupanda mara 7. Njoo kutoka sasa kwa apical cuttings kama hii sasa nimewaletea. Hii ni ya mbegu ya Wanjiku. Ukipanda hii apical rooted cuttings ambayo imetoka lab, kwa hizi unaona hapa, hii ni potato seed. Alafu hii ingine sasa ni vitros ambayo tunakuja kupanda inakuwa mother plant. Sasa ukipanda hii apical rooted cuttings, ile mbegu ya kwanza unatoa inaitwa main tuber. Ukipanda main tuber ndio unapata pre-basic. Kutoka kwa pre-basic unaenda kwa basic. Then kwa C1, kwa C2, alafu C3, hakuna C4. Hiyo sasa mbegu huwa imeisha nguvu. Kwa hivyo wakulima wa kwetu wanapata hata mara 20. Ndio utapata mbegu kwa mche moja unapata hata kama ni tubers 4, 5, 8 ikiwa nyingi. Lakini hii sasa ukipanda hii apical rooted cuttings, utapata kama 20, 25. Sasa hapo kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo sasa tunahimiza wakulima wao wakijitengenezea mbegu yao wenyewe, kwa sababu kwa nchi yetu ya Kenya, sisi kama producers wa mbegu we are just meeting 3%. Imagine 3%. 97% haina mahali pa kupata mbegu. Kwa hivyo hii ndio imekuja kuwa solution ya uhaba wa mbegu. Njoo inapatikana kila wakati.
Na naomba turejelee, kuna swali umetaja hapo, hata mwelekezi wangu ametaka sana kufahamu. Umetaja kuhusiana na C1, C2, C3. Rejea na uende polepole tu hapo ukifafanua unamaanisha ni, kwa sababu kuna mkulima ambaye anakufuatilia sasa hivi angependa kujua mbegu yake amefikisha mara ya pili akipanda, akikwenda ya tatu anafanya namna gani?
Itakuwa hivi. Wale sisi tunatengeneza mbegu, kuna labels ambayo tumepewa na KEPHIS ambayo utapata kwa kale kagunia. Itakuwa kama ni C2 ama C3. Hakuna mtu ambaye utapata akuuzie C1. Sana sana inaenda kwa C2 ama C3. Ikibakisha tu mara moja ama mara mbili ya kupanda, hiyo mbegu hiyo imeisha nguvu yake. Kwa hivyo ukinunua sasa cuttings, kuna hiyo sasa mara 7 utapanda. Ukijua ya kwamba every year kuna season mbili kwa ya viazi. Miaka 3.5 utakuwa unatumia mbegu yako.
Okay. Tuzungumzie suala la magonjwa pia. Yule bingwa ametaja kwamba akifuata njia hiyo ni ngumu sana kukutwa magonjwa. Yeye amesema kwa sababu yuko kwa maabara, lakini wewe ni mkulima, umeshuhudia namna gani kuhusiana na kukwepa magonjwa wakati unakwenda njia hii?
Kwa saa hii cutting haina magonjwa.
Lakini ukiexpose kwa mahali kuna magonjwa, lazima itapatwa na magonjwa. Lakini saa hii immune yake iko juu. Kwa hivyo haitapatwa na magonjwa kama blight kwa haraka. Ndio sasa iko na resistance kubwa kubwa zaidi. Unajua vile unaendelea na kuzoea kwa environment ambayo si nzuri, au unaendelea na mwili wako unaendelea na kushindwa na nguvu. Kwa hivyo sasa hata mmea pia inakuwa tu namna hiyo hiyo tu. Kwa hivyo hii saa hii haina magonjwa, iko free from diseases. Lakini ukipeleka mahali kuna magonjwa, lazima itapatwa na magonjwa.
Good. Naomba shikilie papo hapo, tutarejea tuzungumzie mengi kuhusiana na hilo, na nafurahi kwamba umetuelekeza. Bila shaka mtazamaji umetufuatilia, najua pia unashtuka namna ubingwa anasema unapanda mara 7, lakini je, tutafanya namna gani tukwepe magonjwa na tofaulisha namna gani awamu hii watu wafahamu sana kuhusiana na apical cuttings? Tuende mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi.